Hii ni E News ya East Africa TV, tuko na msanii wa Bongo Flava Hawa Ntarejea, pia tuko na mwenyekiti wa organization ya Sisi na Mama. Hawa nataka uwakumbushe kidogo mashabiki wa muziki, ma Gen Z sana sana, kama ambao labda kufahamu vile ambavyo ulifanya kwenye ngoma yako na Diamond Platnumz.
Saa kile kionjo. Basi naomba niseme neno kabla sijatoa kionjo.
Sema sema chochote.
Jamani, huko kama mnapenda sauti yangu mnisaidie na mimi niweze kutoka ndani. Sometimes hisia najua haziji kwa sababu hauwezi ukafanya kitu kingine, yani vitu vinakuwa viko vingi, kwa hiyo mtu unakuwa unashinda kubeba peke yako. Sawa, mimi nawaimbia.
Tuimbie.
Wanajua kwamba nafsi na roho itakuwa na wasiwasi, upweke na moyo utajawa na simanzi. Tapokuwa nakwenda shambani, lafu niko peke yangu hani, tapokuja kuona majirani nitaumia. Pale napotoka kisimani, ama niko na kuni kichwani, sina wa kunitoa nyumbani nitalia.
Kumbe bado unaikumbuka.
We sauti kama ninge, yani kama kuna vitu nikivimaliza tu sauti inatoka zaidi ya hapa.
We. Unajisikiaje kupokea hii misaada kutoka kwa mwenyekiti wa Sisi na Mama bwana?
Nimejisikia vizuri sana, nimehisi tuko sawa sawa, yani kwamba hakuna ubaguzi, yani nimejihisi mmenipa nguvu.
Unakuwa unajihisi kama watu wanakutenga hivi, uko na upweke labda?
Sijaona kama watu wananitenga kwa sababu sikuongea, nilivyoongea pia nimeona sipendagi kumlaumu mtu.
Kuna namna sasa hivi lifestyle ya wasanii inatakiwa ibadilike, labda wengine wanaamini kama wasanii wana brag sana, wana fake sana maisha, kwa maana kuna changamoto zikiwakuta watu wanakuwa wagumu kidogo kuwasaidia. Naomba useme neno lolote kuhusiana labda na hilo ambayo wewe umejitokeza hadharani umesema unahitaji msaada na watu wamekufikia pia.
Moyo wa mtu kichaka, kila mtu anakokuwa na jambo lake. Kwa hiyo ni vigumu sana kuhisi wao wanafikiria kitu gani. Hata kama ukisema wasanii ukiwajumlisha wote kwa pamoja, wengine watakuwa wanaonea, kuna wengine hawako hivyo. Ndo kila mtu ana moyo wake. Sawa, ambao wanaficha ndo matatizo yanakuja kuwakuta. Kama mimi kipindi kile ambacho mpaka nikapata matatizo, kuna vitu nilikuwa navificha sana, kwa hiyo nikanaumia mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni bora niwe open ili niweze kuwa sawa. Kama kuna mtu anaficha, tatizo. Mimi sikuficha chochote. Hata nilipoanza kupata changamoto nilisaidiwa na mama mmoja hivi, alinisaidia, aliniambia kulikuwa kuna matatizo tu nyumbani. Akaniambia nikakuchukulia apartment, nikakataa.
Kataa.
Mama yuko Marekani, akaniambia basi kwa hiyo utafanyaje? Akanitumia tu milioni ngapi? Milioni 6, milioni 6 za kwanza mimi ndo nikajenga. Nimejenga mwenyewe unajua. Nilisaidiwa, nikanunua matofali nikajenga.
Hongera sana.
Kwa hiyo hata changamoto nyingine ikinikuta pia nasema, siogopi kusema kwa sababu sijafikia, yani sijamaliza. Hakuna mtu ambaye anamaliza kila kitu kikaa kimeisha moja kwa moja peke yake. Kwa hiyo katika kushirikiana pia ni kuzuri.
Kwa nini ulikataa kwenda kukaa kwenye apartment?
Sio kitu cha kudumu. Nitakaa siku mbili sitakuwa kama mambo ya starehe, sio kitu cha kudumu. Hapa si hapa nimekaa hata kama sijamalizia chini, lakini najua niko, siambiwi kwamba kesho kutwa unafanya hivi unafanya hivi, niko hapa hapa, niko hapa hapa.
Ndio, lakini kwako. Tuzungumzie kuhusu muziki ambao umekutambulisha wewe. Nafasi ya wanawake unaiona vipi kwenye wanamuziki wa kike sasa ambao wanafanya muziki?
Nafasi za wanawake ziko vizuri. Ziko vizuri, wako poa.
Level ya ushindani iko vipi?
Level ya ushindani hapo. Kwenye ushindani wako sawa. Wako sawa, kila mtu yuko na spidi yake, kila mtu yuko na spidi 100, wote wako wanafanya vizuri.
Wako sawa?
Wanafanya vizuri sana. Siwezi nikasema changamoto nyingine siwezi kuziona sana kwa sababu mimi sijachungulia pia kwenye muziki sana. Naweza kukata wa siku tatu siku nne sijakaa mwenyewe serious nikasema kwamba labda ngoja nisikilize nyimbo au nifanyaje, na kuna vitu vingi kichwani. Kwa hiyo hata nikisikiliza pia naona wako sawa kwa sababu wao ni kioo cha jamii pia wao wenyewe. Unajua hata wasanii wakiimba huko wao wenyewe wanatupoza, sisi tunapozana wenyewe mawazo. Kwa hiyo nikisikia hivi naona kaimba vizuri na najisikia raha.
Ndio. Pia hata uko mbalimbali na kwenye mitandao ya kijamii, post yako ya mwisho umepost Januari 1, siku ya mwaka mpya. Uko mbali, yaani kama uko mbali mbali sana mitandao, kama umejitenga hivi.
Sijui semaje. Simu yangu iliharibika. Tunataka niseme kila kitu kwenye media. Simu yangu ilivunjika kioo, kwa hiyo sijaweza yani sioni hata email yangu iko mule mule, kwa hiyo sijatengeneza kioo muda mrefu.
Kwa sio kwamba simu imezimika ndo nikashindwa kuendelea maisha yangu, na kwa naendelea tu na maisha yangu mengine, nasema ipo siku nitatengeneza au nitafanya hivi na hivi, nitaendelea vitu vyangu. Sawa.
Mwenyekiti, hongera sana kwa ile ambalo umelifanya. Mliguswaje na uhitaji wa Hawa na mpaka leo mmemtimizia kile ambacho alikuwa anakihitaji?
Cha kwanza nasema kupitia Hawa wamepitia mambo mengi makubwa, lakini wapo wadau ambao muhimu waliweza kumsaidia wengine ambao pia na sisi kama taasisi tuna appreciate walichomsaidia, lakini ni yule yule Hawa bado anahitaji uhitaji. Kwa hiyo kupitia interview moja alifanya kwamba alikuwa anaomba uhitaji wa fridge, freezer kwa ajili ya kuweza hata kugandisha ice cream, kuweza kufanya biashara ndogo ndogo, kwa sababu yuko nyumbani na uhitaji wake, mahitaji madogo madogo, ni hali ni tete. Baada ya kuona hilo, tuliweza kulifanyia kazi kama taasisi, kuweka kwenye kalenda yetu, tukasema siku ya msichana duniani tuweze kujitokeza kuweza kumsaidia. Kwa hiyo ndio maana leo tuko hapa kumkabidhi freezer yake pamoja na vyakula na vitu mbalimbali.
Watu watakuwa wanajiuliza hii itakuwa ni zoezi endelevu au kwa sababu ni Hawa tu msanii ambaye anajulikana amejitokeza hadharani, labda kuna wengine pia wanaohitaji, mnawafikiaje hao wengine pia wenye uhitaji?
Cha kwanza si kwamba tunaishia kwa Hawa tu peke yake, bali taasisi yetu ina kalenda yake ya kufuatilia matendo ya huruma kwa jamii, kwa maana kwenda kutoa misaada. Na hata hapa tunapotoka kwa Hawa tunakwenda kwa watoto yatima ambao kuwapatia, kwa sababu ni siku ya msichana duniani, kuwapatia pedi. Hii yote ni kwa sababu ya matendo yetu ya huruma kwa jamii. Kwa mfano, mwezi ulioisha tuliweza kulisha watoto yatima karibia 650. Hawa wote na Dar es Salaam watoto 650 na wote kuwapatia na zawadi wameondoka nayo.
Tanzania nzima au Dar es Salaam?
Hii yote ni kuwafanya nao kuwa waone kwamba kuna watu wanaowajali na kuwatoa out, kwa sababu ndani mule kwenye ukumbi walikuwa wanacheza, kulikuwa na michezo aina mbalimbali. Hii yote tunafanya kwa sababu ni kusapoti matendo ya huruma kwa jamii, lakini pia na kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, matendo yake ya huruma kwa jamii ndio kikubwa zaidi.
So hapo akaendelezea, juzi kuna mtoto tumempeleka shule.
Lakini vile vile tulipokuwa tunalisha watoto yatima 650 tulipata wazo pale pale ambalo kwa kushirikiana na Green Acre, shule ya Green Acre, kwamba kutusaidia kupata watoto wanne kufadhiliwa. Hii yote imewezekana, na juzi tumetoka kumpeleka mtoto huyo shule ya Green Acre kuanza masomo kwa sababu ameanza pre-form 1. Kwa hiyo hii yote ni katika kusapoti. Kwa hiyo sisi tunatafuta wadau vile vile ili kuweza kuwasaidia hawa watoto yatima na wengine watu wenye uhitaji.
Juzi kama unafuatilia mitandao ya kijamii hata kwenye redio na TV, msanii Bob Junior pia naye alitoka hadharani kwamba anahitaji msaada. Sijui mmelisikia nayo ombi lake na mpo tayari kumsaidia kwa njia moja ama nyingine?
Tumelisikia ombi lake, na kwa sababu tunatumia kalenda nayo tutaangalia pamoja, tuna kalenda kwa sababu tunaangalia uhitaji wa haraka, kwa sababu haiwezekani mtu anaumwa leo kitandani useme kalenda ambayo itamfikia mwezi ujao utaisubiria ile. Hapana. Na ndio maana pia tumefika kwa Hawa kwa sababu ya uhitaji wake wa haraka, kwamba ili tuweze kumsogeza naye Mwenyezi Mungu akitujalia
Yeye uhitaji wake ni wa matibabu.
na matibabu
Matibabu anahitaji tu mchango wa pesa ili akafanyiwe operation na vitu vingine.
tutaweza kumfikia, kwa sababu sisi hatuna kikubwa tulichokuwa nacho ndani, bali tunachokipata ndio tunachoweza kumsaidia. Kwa hiyo tutaweza tukaenda kumsikiliza nini zaidi, na sisi tukaangalia wapi tunapoweza kusaidia, kwa sababu Wazigua wasema mtu hakuna hadi ya kubula, yani huwezi kujikuna sehemu ambayo hufiki. Sisi tutakachojaliwa nacho tutamfikia. Sijali.
Chochote.